Taasisi na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo MwAnA kWeTu anaviheshimu sana nchini Tanzania, mojawapo ni Jeshi la Polisi Tanzania. Na hilo linatokana kwa sababu nyingi. Mojawapo, jeshi hili lina wajibu wa kisheria ambao kama polisi akikengeuka, sheria inaweza kumweka pabaya siku na wakati asiyotegemea maishani mwake.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Sheria ya Jeshi la Polisi Tanzania na huduma saidizi inataja katika ibara ya 5(1) wajibu mkubwa wa jeshi hili nchini Tanzania. Jeshi la Polisi linaajiri ndani na katika Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kulinda amani, kudumisha sheria na utulivu, kuzuia na kugundua uhalifu, kuwakamata na kuwaongoza watuhumiwa, kulinda mali na katika utekelezaji wa majukumu yote hayo. Na watakuwa na haki ya kubeba silaha.
Dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong at Jabulani. Jabulani.
Hawa ndugu wa MwAnA kWeTu ni wa kuheshimiwa sana, maana sheria yenyewe inawapa haki ya kubeba mtutu wa bunduki wakati wanatekeleza majukumu yao. Kubwa ni matumizi sahihi ya hiyo mitutu, maana yako mashauri mengi yaliyoamuliwa na mahakama hiyo, mahakama kuu na hata mahakama ya rufaa, na kuwatia hatiani polisi hao waliotumia vibaya mitutu hiyo.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Wewe unajibebea mtutu kwa siri na kumfuata mtu kinyemela, jiulize moyoni mwako, sheria ipi inakupa kibali hicho? Hauna haki hiyo. Kumbuka hata hawa wanaoruhusiwa na sheria kubeba mitutu ya bunduki, hatia inawafika. Sembuse wewe.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ibara ya 5 kipengele cha kwanza cha sheria hii kuna maelezo haya: Jeshi la Polisi litaajiri ndani na katika Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kulinda amani, kudumisha sheria na utulivu, kuzuia, kugundua uhalifu, kuwakamata, kuwaongoza hao watuhumiwa na kulinda mali. Hapa yanatajwa mambo karibu 7: kulinda amani, kudumisha sheria, utulivu, kuzuia na kugundua uhalifu, kuwakamata hao wahalifu na kuwaongoza hao wahalifu katika hatua mbalimbali za kisheria na kulinda mali za watu. Watanzania popote katika ardhi ya taifa hili tuna wajibu wa kulinda taifa letu na kutii sheria bila shuruti. Nalo jeshi letu la polisi lina wajibu wa kutimiza wajibu wake, haya majukumu yake kwa weledi, kulinda heshima yake kwa jamii. Kama iko taasisi, kikundi au mtu mmoja anafanya jambo baya ambalo linaishushia jeshi letu la polisi Tanzania, kila mmoja wetu ana wajibu wa kulikemea hilo na wanapaswa kushughulikiwa ili kujenga imani ya Watanzania kwa jeshi lao la polisi. Watanzania wanayo haki ya kulihoji jeshi hilo kama mambo yanakwenda kinyume, maana hili sio jeshi la Sultani Jamshidi bin Abdullahi au jeshi la Edward Twining.
Hili ni jeshi la polisi Tanzania. Huyu mtu mbona kapigwa risasi na waliofanya hivyo hawajakamatwa? Mbona huyu mtu kapotea, hajulikani alipo hadi leo hii? Haya ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Jeshi letu la polisi lazima liwe na majibu ili kuwapa imani zaidi Watanzania hao. Haya yote ni maswali yanayohitaji majibu kupitia ibara ya 51 ya sheria ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi Tanzania. Swali hilo haliulizwi kiongozi wa CCM, haulizwi kiongozi wa Chadema, haulizwi kiongozi wa NRA na wala haulizwi kiongozi wa chama cha wananchi CUF. Hapa anayeulizwa ni wewe mwenye dhamana na jeshi la polisi Tanzania kwa ngazi zote 14. Kama vile labda wewe kama ni constable, kama wewe ni koplo, labda wewe ni sergeant wa polisi, labda wewe ni major sergeant wa polisi, labda wewe ni inspector msaidizi wa polisi, labda wewe ni inspector wa polisi, pengine wewe umejaliwa kuwa mrakibu msaidizi wa polisi, pengine umejaliwa mrakibu wa polisi, pengine umepewa cheo cha mrakibu mwandamizi wa polisi, labda Mungu kakujalia umekuwa kamishna msaidizi wa polisi, pengine umebarikiwa kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, labda wewe ni kaimu kamishna wa polisi, pengine umejaliwa kuwa kamishna wa polisi, labda wewe ni inspekta jenerali wa polisi. Pale unapomwona mtu anahangaika kukuuliza jambo kwako, anakutaja hivi au vile, tambua kuwa anakuamini. Hata haya makala ya kuyatayarisha, tambua kuwa MwAnA kWeTu anakuamini na ndio maana anatayarisha makala haya. Binadamu akiwa amwamini mtu anakunyamazia tu, anakuwa na lake moyoni. Msikilizaji wangu, tambua kuwa vijana wote wanaolitumikia jeshi la polisi Tanzania wanatoka katika familia zetu za kimaskini, wakipata elimu katika ngazi hii ya elimu ya Tanzania ya kawaida, na wanapata mafunzo ya jeshi hili na kupewa jukumu haya ya ibara ya 51 ya jeshi hili. Mafunzo haya yanatolewa na chuo cha polisi Moshi au chuo kile cha polisi kule Zanzibar. Mafunzo haya hayamfanyi kijana kutoka Mbagala Sabasaba kuwa adui wa raia wa Tanzania, bali nia ni kumpa mbinu za kujua kupambana na uhalifu. Hiyo ndiyo shabaha. Mafunzo haya hayafanyi polisi hawa kupingua udugu na ndugu zao wa damu waliozaliwa nao pamoja, bali ni kuimarisha huo udugu na kuwapa ulinzi na mali zao. Swali ambalo tunapaswa kujiuliza leo hii, je, polisi wanapoingia katika migogoro na raia huwa wanafurahia hilo? Msikilizaji wangu, jibu lake hapana. Na tena hii ni hapana ya herufi kubwa. Maana huyo anayekuwa na mgogoro naye ni ndugu yake, ndugu yake tena wa damu. Kwa hiyo jeshi la polisi Tanzania ni ndugu zetu na hatupaswi kugombana nao kwa namna yoyote ile, na mtu yeyote hapaswi kutugombanisha nao. Msikilizaji wangu, ngoja nikusimulie kisa hiki.
Kasala baba yule, Sadiki baba yule, Shukuru baba yule.
Mwaka wa 2018 hadi mwaka 2019, MwAnA kWeTu alikuwa akiishi mkoa wa Mbozi mkoani Songwe. Alipokuwa huko alikuwa jirani mno na vijana wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe. Eneo alipokuwa akiishi alikuwa jirani na kituo Kituo cha polisi na eneo hilo lilikuwa wazi sana, hivyo jeshi la polisi walipanda miti. Mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbozi wakati huo alikuwa kaka mmoja Mchaga wa Kilimanjaro. Alikuwa mchapakazi sana, mtulivu na anatimiza wajibu wake kwa haki, huku akichukizwa na kufanya kazi kwa mashinikizo. Kumbuka sheria ipo, hakuna haja ya mashinikizo. Sheria ipo, mashinikizo ya nini? MwAnA kWeTu kwa desturi ni mfugaji wa mbuzi na kondoo. Katika kila eneo analokaa huwa anafanya zoezi hilo la ufugaji. Akiwa pale Vwawa alikuwa na mbuzi wake kama 30, huku akifuga nyuki wadogo. Kila akitoka kazini saa 9:30 alasiri anabadilisha nguo, anaelekea machungani hadi 12:30 ya jioni, isipokuwa siku za Jumamosi na Jumapili pekee. Siku moja akachunga na jioni kurejesha mifugo yake vizuri. Siku ya pili akaendelea na zoezi hilo. Alipomaliza akaanza kurudi nyumbani kwake. Njiani akakutana na wipi mmoja mrembo, nadhani alikuwa mzaliwa wa Tanga. Msikilizaji wangu, alikuwa ni wipi mmoja mrembo sana, anapendeza sana na mavazi yake ya kipolisi. Wipi huyu akasema, mkurugenzi, mkurugenzi, mbuzi wako wamekamilika? MwAnA kWeTu akajibu, mbuzi wa mkurugenzi lazima wakamilike wipi. Kumbuka wipi wa Tanga Mswahili mzuri sana. Akasema, mkurugenzi, haki ya Mungu, mbuzi wako hawajakamilika. Nenda kituoni pale, maafande wanasema mbuzi wa mkurugenzi anakula miti ya RPC. MwAnA kWeTu akashtuka na kuanza kuhesabu mifugo yake. Mwanzoni alizani ni masahara ya wipi mrembo. Akahesabu kutoka 1, 2, 3 hadi 29. Ikawa mwisho. Kweli beberu lake moja halipo. Akamwambia wipi, kweli beberu langu moja halipo. Wipi akasema, mkuu, nilikuwa sifanyi masahara, nilikuwa nasema kweli. MwAnA kWeTu akamuomba huyu wipi aambatane naye. Wakapita kwa OCD, palikuwa na mfugaji mmoja jirani yake, lakini sio huyo OCD. OCD alikuwa afugi. Halafu wakafika kituoni. Askari wa Tundu wanamtania MwAnA kWeTu, leo mkurugenzi upo na wipi wetu. MwAnA kWeTu akawa anacheka kimoyomoyo, alafu akasema, nyie kila siku mpo naye tu, mara moja moja anamtembelea mkurugenzi, sisi ni majirani bwana. MwAnA kWeTu akaonesha mbuzi wake, akajibu ni wake, akasaini katika kitabu cha polisi. Polisi mmoja akauliza, mwenye mbuzi kapatikana? Wipi mrembo akajibu ndio. MwAnA kWeTu akawashukuru polisi yao. Sasa anatoka kituoni huku beberu akipiga kelele, me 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 me.
Nyanya na vitunguu, siku nyingine hadi pesa napewa nipeleke kwa mama wo. Yeah. Ay, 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 ay. Ah, niseme nisiseme, oh, niseme oh, niseme nisiseme, ah, niseme oh, niseme nisiseme, ah, niseme oh, niseme nisiseme, ah, niseme oh.
Vijana wa jeshi la polisi wanacheka. Wipi mrembo akawa anawaambia maafande wenzake, nimemwambia mkurugenzi mbuzi wako hawajakamilika, alikuwa haamini. Sisi tunawajua mbuzi wote wa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi, mbuzi wako uwachunge vizuri ili wasile miti ya RPC. MwAnA kWeTu anaondoka zake huku anajibu, sawa afande, kipindi cha masika ikifika nitakuja na wanafunzi wa Vwawa Day tuje kupanda miti ya afande RPC. Wakati wanaendelea kwenda, kuna mzee mmoja polisi mbele yao ambaye alikuwa mrakibu msaidizi wa polisi, yani assistant superintendent ASP, wakawa naye jirani. WP mrembo akasema, mkurugenzi, mimi narudi kituoni. Hiyo sasa ni majira kama saa 12:15 jioni. Huyu ASP na yeye anarudi kwake. Alikuwa mtu mzima akikaa jirani na shule ya msingi ya Mwenge, ambapo huko mbele ni jirani alipokuwa anakaa MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu na afande huyu wanatembea, wanaongea. Huyu mbuzi anaendelea kupiga kelele me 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 me. Huyu afande mtu mzima akasema maneno haya, mimi nilikuwa Kigoma, wilaya ambayo mbunge wake awali alikuwa huyu David Kafulila. Katusumbua sana polisi. Anasema huyu David Kafulila katusumbua sana alipokuwa upinzani, mara hili mara lile. Leo hii yeye ndiye katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Unajua mkurugenzi, sisi polisi hatupendi ugomvi na raia hata mara moja. Tunapenda kufanya kazi kwa amani hadi kumaliza utumishi wetu. Mimi nipo hapa na polisi mwingine anafanya kazi kwetu. Hata sisi tunapenda kufanya kazi katika mazingira ya amani na ya kidugu. Kama haya, mbuzi amepotea, polisi wamemkuta usiku katika doria, wamemtafuta mwenyewe, tukajua ni wewe, tukakutafuta na sasa tumekukabidhi. MwAnA kWeTu alisema moyoni, polisi ni ndugu zetu, kuvaa kwao sare hakuwafanyi kuwa maadui wa raia. Kweli MwAnA kWeTu alifika katika geti la nyumba yake na kuagana na huyu ASP na yeye kwenda nyumbani kwake. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika makala haya MwAnA kWeTu ametaja ngazi hizo 14 za vyeo vya polisi Tanzania, tangu constable hadi inspector jenerali wa polisi. MwAnA kWeTu anakuongezea msikilizaji wake kuwa kuna kamati za ulinzi na usalama zenye mlinzi wa amani tangu kijiji, kata, wilaya, mkoa na hata taifa. Kwa hakika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haliwezi kutokea jambo la kihalifu hao wote wasifahamu, au kama wakitaka kufahamu watafahamu tu. Haya mambo ya watu wasiojulikana hayapaswi kutokea. Kama linatokea jambo hilo, DCI wala asihangaike. Wakuulizwa ni hao hao ndugu, watoe majibu ili kulinda heshima la jeshi letu la polisi Tanzania. Kufanya hivyo ni kuwapa heshima wa Tanzania. MwAnA kWeTu anatamani mahusiano ya raia na polisi Tanzania yawe kama yale ya Vwawa mkoani Songwe mwaka 2018 hadi mwaka 2019, kama kisa hiki cha mbuzi aliyekula miti ya RPC. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, mbuzi wa mkurugenzi aliyekula miti ya RPC. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Haraka haraka baby.